Bwana asifiwe watoto wa mami. Shukrani tulikuwa na nyinyi tena tumekutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupatia siku namwambia asante. Kuna watu wa shukrani, toeni haraka tutoka simame tuende. Nataka muende mapema, tunene ni Sunday. Sunday ile nakuja kwa maana nilikuwa na kazi mingi ya mtoto wetu yule aliaga, tukafanya kazi mpaka usiku. Kwa hiyo tumekuja kama tumechelewa. Na watoto mpaka niwasalamie na mpaka niwaone na mpaka niwanyonyeshe. Nashukuru wale tulienda safari, mkuje turudishie Mungu shukrani. Hiyo njia ni mbaya sana na gari inafanya ajali, na sisi tumeenda na Yesu wetu, tumerudi tukiwa hai. Wale mlienda safari, kuja tumrudishie Mungu shukrani. Tuombe, kujeni tuombe. Kazi ile nimefanya ni ngumu na ni nzuri. Mama Franco, uliona kazi yangu ni mzuri? Bwana semako pale nisikie. Uko karibu karibiwa kwa Wasiliki, lakini bado hujafikia. Hatukaangi hivyo, utakuwa ukinunua utanunua mrefu. Unaona vile nimekaa? Si unaona? Ndio. Vipi?
Pia sehemu zile ambayo sikuwa nimejua. Mami, nimefurahi, nimefurahi.
Ukiwa karibu hivyo.
Ndio mami. Asante mami, nimeshukuru.
Unaendelea.
Hata watu walishangilia. Kufika Luanda karibu soko mzima ilitufuata mami.
Yote.
Hey, mami tulifurahi. Tulitembea vizuri, maombi yako ilitusaidia mami. Nashukuru sana, Mungu akubariki na kuongezee.
Uliona natenda ama sitendi?
Au unatenda mema mami. Unatenda mema.
Kama mtu maskini na anakuwa tajiri.
Kabisa mami.
Ukimaliza mazishi, nampatia ng'ombe, kondoo mbili.
Ndio mami. Ndio.
Wale walikuja kuomba bibi aliotoka Nairobi, namwambia hii ng'ombe sasa talinda, kondoo talinda, chakula ndio iko.
Ndio mami. Ndio mami.
Wasichana wanatafuta soko wenyewe.
Ndio mami.
Maskini tunaiweka hivi.
Kabisa mami.
Watu walishangaa.
Walishangaa tena, yeye ndiye alikuwa na watu wake au mandugu zake, hakuna hata mtu alitoa hata 50 mami.
Ile niliona nikitoa zawadi ng'ombe, kondoo mbili, chakula na magunia, ile si mtoro.
Ndio mami. Mtoroka.
Sababu ndio nimekuja kununua.
Ndio mami. Na nyumba yako mami.
Ndio hivyo.
Ubarikiwe sana pamoja na uzao wa tumbo lako.
Amen.
Asante mami.
Kwa kutoa shukrani. Toa haraka, nataka tufunge mkutano tuende tuonane Sunday, Mungu akitujalia. Wale mlienda safari, simama.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Tumewacha hiyo area na history.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu wa mami akitupeleka salama, tukarudi salama. Mami ulifanya kazi kubwa, watu walijaa, walishangilia. Uendelee mami, Mungu akulinde, akupe uhai.
Kwa maskini.
Asante mami.
Tukawacha kila kitu, si makuku, si chakula, si mandizi, kila kitu.
Ng'ombe, kondoo, mandizi, njugu, mahindi, omena, mafuta na masabuni.
Omena, sukari, maziwa, masabuni na pesa imejaa kibeti.
Asante mami, kila kitu na pesa imejaa kibeti.
Handbag na amewekwa kwa mgongo.
Handbag. Asante mami,
Sasa mama alikuwa analia ni watoto wake ndio analipa fee. Umaskini tulipiga tena.
hakuna umaskini kwa Yerusalemu.
Tumshike shetani. Huyo.
Omuyayuye.
Shetani. Huyo. Kaiwa mami, kaiwa. Kaiwa mami. Kaiwa mami. Kaiwa mami.
Sisi tumeamua tunaenda mbele. Na tumeamua mimi mtetezi wa wanyonge. Tukiwacha mnyonge tunamwacha akiwa tajiri. Wakimuogopa mara 700. Thank you. Haya, moja moja haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mi narudisha Mungu wa mami shukurani. Tulienda safari vizuri, tukarudi vizuri kwa maombi ya mami. Mami, uliacha history na kila mahali unaacha history. Hata kuna mapasta walikuwa wanasema tunataka tusimame tuongee, walinituma. Tunataka kuambia mami tuko pamoja na yeye, kwa sababu ulikuwa umesema nimeleta ng'ombe, wakasema umejifunza kitu, umesoma kitu hapo, wakasema mami wamepotea. Walikuwa waongea, lakini saa ilipita. Mami, uliacha history, ng'ombe ya maziwa, kila kitu.
Umesikia mapasta wanasema wanifanye kanisa yangu na nguvu.
Ndio mami,
Nikawaambia nyinyi mnazoea kula. Sisi hatukulangi. Wakasema hawajaona mama kama mimi. Kumbe amejiliwa.
kabisa mami.
Ameletewa zawadi ng'ombe na kondoo, magunia mahindi ya siku hesabiki, mandizi, makuku, mayai ilikuwa elfu, ilikuwa pesa ni elfu ngapi? 100,000, mayai ya kupika.
Mami hata sijui atapeleka wapi, ni kama ataanza kulisha kuku.
Atafungua kioski.
Ndio mami, lakini ulifanya kazi nzuri mami, uendelee, Mungu akulinde.
Thank you. Nitawapamba watu wa Mungu, nitapandisha Yeah. Kwa shukurani wale wamebarikiwa, wale wakaleta, mimi natoa shukurani yangu.
Nimeweza kufika na Mungu amenisaidia. Nimefika nikiwa na yeye, naongea nikiwa na yeye. Uwezo wa Bwana umenikumbatia. Upendo wa Bwana umenizunguka, upendo wa Bwana ni kama bahari. Upendo wa Bwana umenizunguka, upendo wa Bwana ni kama bahari. Haleluya. Shukrani haraka.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Ninafurahi watoto.
Bwana asifiwe tena. Mimi ukiniona hivi nilikuwa maskini mbaya wa kutupwa nje. Sikuwa kitu ya maana. Mami amenifanya nimekuwa mtu wa maana mbele ya watu. Naombea mami Mungu amuongeze.
Saa hii nimemlinda, ako na miaka na 80. Nilimwokoa nikiwa na miaka 8. Ndio nilianza kuomba. Naye akiwa amesogeza miaka yake kiasi, na walikuwa watu wa kwao wametulemea, amezaa, wamesema amezaa majambazi, amezaa ni maskini, hana shamba, ati bwana ni wa mkokoteni. Bwana alikuwa anasukuma mkokoteni. Nikimchukuanga nikapeleka watoto wote shule. Nikimaliza kupeleka bwana nikamtoa kwa mkokoteni, nikamnunulia pikipiki. Watoto nikasomesha. Mtoto wake mmoja ni kubwa mkubwa wa benki, mwingine ni lecturer, mwingine sema mwenyewe
Mmoja ni lecturer wa Uganda University Makerere, na mwingine ni engineering airport, mwingine ni catechist wa Catholic, mwingine ni father.
ni father, mwingine ni father.
Mami alinisaidia kusomesha hawa watoto, sikuwa najiweza.
Tukakaa naye kwangu, Mungu akalipa nyumba, tukakaa na yeye. Tulikuwa tunatandika karatasi ya nylon, tunajifunika ya nylon. Nikamwambia mimi na wewe ni kitu kwa tatu, sasa wacha tuendelee na kulena mwenye shida. Nikamwambia Mungu wangu, mimi najua wakiniinua hata watakuinua. Sasa hivi watu wanamheshimu. Asante sana. Ndio huyu angalia. Nikiweka Yesu wangu, wewe Yesu ni mwamba. Ikiwa nitarudi nyuma, mimi nitakuwa. Sasa angesema akatwe, angecheza na nini? Sasa daktari wanasemanga wapi ule wa mami wa simu wa mami ule mrembo nani ya kupiga Anasema mimi nitakuaje na wheelchair? Bibi akisema wacha nipeleka choo, wacha fanya nini? Bwana yangu iko mzima. Vile iko mzima, akiniambia twende Holy Ghost itakuwaje? Daktari, hii imeandikwa ni kazi ya watoto. Patia watoto waendeshe hiyo vitu. Akamletea maziwa sijui akunywe aende theater. Akasema hiyo maziwa patia mgonjwa yule atalemewa, mimi sijalemewa. Ndio huyu tangu daktari amwambie amemaliza miaka 10 bila kukaa chini, bila kukatwa mguu. Na kweli kukatwa mguu kukimbilia si vizuri watoto wa mama. Mpaka uchunguze kwa kwanza. Watu wote mmesumbuka, mmechoka, mmetafuta, mkaambiwa na Mungu. Jirani imewambia kwa boma, si magonjwa, si bila kuonewa, kufungwa, kuolewa, wazazi mkae na manyumba vizuri, mkizaa watoto wanamwagiwa magonjwa, ndio nimewaleta watoto wangu siku leo. Sijawatupa, ninawaona. Nilingoja tu mjue mgonjwa nimtambue, mtu akiongea akifichwa. Unajua huyu mzuri? Naye kwao tu wameharibika waendeleangi. Wanafungwa tu kukimbia walipo kazi ya nini? Hawapati raha. Wamehangaika, wamechoka mpaka kusimama yao ikawa ngumu. Hapana, niambie uongo na Nyasaye. Kili kilio. Watu wakakufunga mtoto wako akazae watoto wapate raha. Watu wanahangaika tu mahospitali, makliniki, manini, ma size, exercise, nini, Mungu atakujali. Mungu atakupatia raha. Mpaka umekonda Saulo unafikiria ni nini kitakuwa kwangu. Ukizaa watoto hawapati. Watoto wanaharibia. Ni huyu. Ambia watu uongo ile nimesema.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia, kwetu ni Kisii. Mimi yenyewe niko na watoto wawili, lakini boma niliolewa nimekataliwa sababu mimi nilikuwa na C+, bwana huyu mtoto yeye ako na mtu wa university ni mwalimu. Lakini sasa mtoto tumetumia 600,000 kuenda Tanzania, kuenda Ukambani pale Mbitini, tumetembea kila mahali.
Kaa hapo, kaa hapa. Umemwambia ama hapana?
Mpaka babake ameomba.
Alikuwa amesimama wapi? Akasema mbona hajaona mimi?
Sasa huyu mtoto alikuwa akiongea, saa hii aongei, speech ilipotea last year mwezi wa 4.
Nikamwambia mtoto nimekuona huyo.
Babake anafunza kule Malindi Coast. Sasa tulikuja Kenyatta last year August, tukaambiwa tuwe tukimpeleka Kenya Institute of Special Education for Occupation Therapy. Sasa akatukodishia nyumba hapa Mumba Drive Kasarani, tuwe tukimpeleka hapo occupation therapy. Sasa speech imepotea, mtu anakumbuka tu ni mama, baba, teacher, mambo mengine aongei. Sijui sasa walifanya aje. Mimi nimekataliwa kwa hiyo boma mahali niliolewa.
Umemwambia ama hapana? Nimemwambia msichana usifikirie sijaona maneno yako. Wewe kule umeolewa na hiyo weupe umekataliwa. Ukizaa watoto wanakuwa wrong side, mpaka watu wanakudharau. Msichana umeenda uganga mpaka umechoka, mpaka umeshindwa utarudia wapi.
Mimi yenyewe sina amani sababu ya sasa mtoto kama umpata anaongea, afike mahali aongee, unajua kitu kinakosesha amani.
Ako na miaka ngapi?
5.5 saa hii.
Ataongea,
Sasa niko na stress, hata roho yangu iko na uchungu.
atapona, atapona mami.
Nikienda kwa hiyo boma, huyo mama anapiga nduru, hanitaki hata aliambia baba huyu hawezi nipa shamba kama niko kwake.
Sasa kama mama amekukataa na Bwana amekupenda na Mungu amekupenda, wewe katalia Mungu huyo anakupenda na Bwana anakupenda, mama atakuja kupenda siku moja. Usiangalie hiyo.
Sasa ananiita mchawi na hata mimi sina hata ile dawa mbaya.
Uko na dawa nzuri, hauna dawa mbaya.
Sina yale madawa yale yani ya waganga. Sasa akiniona anasema huyu mchawi, sitaki kumuona. Sasa nashangaa. Na yeye ndiye ananihangaisha na uchawi, tena ananibandika mchawi.
Sasa ile ndio kusoma ile ulisuzura waganga wote mpaka ukachoka ukakaa chini.
Mpaka hata sasa hivi babake hana pesa. Sawa, unaona ametumia pesa nyingi kwa huyu mtoto kila mahali.
Sasa hata anakatwa mshahara anapata kidogo, unaona?
Sasa naona mimi ni mrongo, mama, mimi ni wa kweli.
Hapana, ni wa ukweli, hakuna kitu cha uongo umedanganya.
Nimekusoma mimi mwenyewe, si ndio? Waganga ni mbaya.
Mimi nawaogopa.
Naona kitu wageuka dunia. Naona kitu ni kutafuta pesa vile wewe mwanabiashara unatafuta. Hey, mtoto atapona mami. Atafanya tu hivyo kidogo kidogo, ukiomba Mungu kidogo kidogo. Sasa sitaki kwa waganga usiende, watakuharibia mtoto.
Mimi nilikataa, niliambia baba huyu yeye akitaka kwenda waongee na yeye, mimi siendi, nilikataa.
Waganga akiona kama uponi, anajua utamdai. Sasa akiona utamdai, anakuua. Unapata ajali mbaya kutoka huko, kurudi kuteza tena. Mganga hata yeye analilia Mungu, hana uwezo. Mtoto atapona. Nimesoma hapa na huyo mtoto. Huyo mtu alikuelezea ni Mungu tu ameongea na yeye. Kaka tatu sura ni mzuri na ni mfano wa Bwana. Huyu mtoto atapona. Utasoma hapa mwanangu, hapa tu. Yesu bariki huyo mtoto. Hasira huyo yote aliweka ndani toa. Ndani yote toa. Na ukoo toa. Mungu Yesu toa. Kila mtoto apone. Wajimu wao masinda wao yuko iwafikie wale wakiwezi. Kidogo apate fahamu, apate sauti, apone, asikie. Kama wewe Yesu Mwokozi vile amewaeleza huyu kijana. Kama hutaifanya ni kwa nini uliituma? Yesu ametembea, watu wamepona, ponya huyu mtoto. Shetani ashindwe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo. Huyu kijana Baba nimemtambua mambo yake. Naye pia mfungulie njia zake, laana ya urozi ni mbaya. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo ninaomba hivi. Sana. Mtoto atapona. Maombi yoyote kuhusu mtoto atapona. Huyu atapona. Baba kuja haraka.
Narudishia Mungu wa mami shukurani. Nilikuja hapa kama mtoto wangu amefariki, nikakuja kulilia mami, nikamwambia sina njia, sina mbele wala nyuma. Watoto wa mami, mama alinisaidia pakubwa sana. Nashukuru Mungu wa mami. Mami, uendelee kusaidia wengine kama mimi. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Nilikuwa hapa kama miaka kama 8 iliisha. Mami akanibariki na shilingi 1000, akaniambia niende nifungue biashara. Biashara ilishika.
Mama kama mwanaume. Wewe
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Kwa imani nasoma kitabu cha Zekaria. Kwa imani nasoma Zekaria mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ee Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je,
Bwana nitakuwa Yerusalemu. Ukiingia ndani malaika wa Yerusalemu akemee shetani wamweke hii shetani wa magonjwa hii, shetani wa kosa kazi hii, shetani wa kutupwa jela hii, shetani wa kuwekelewa maneno hii, shetani wa ukabila hii. Yesu wa Yerusalemu amekupatia malaika wakemee, utasomea nyumbani. Rudia hiyo kitabu nini?
Zekaria mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yesu ametuma malaika katika Yerusalemu, ataweka mapepo yote na kusumbua nje, usiwe na wasiwasi. Ni Yerusalemu. Ukiwa ndani ya Yerusalemu usiwe na wasiwasi, uko ndani ya Yesu, atakulinda. Wizi itaenda, hasira itaenda, chuki itaenda, hekima itaenda, pepo itaenda, wanyama itaenda, ukame itaenda. Na Mungu abariki mama. Naomba.
Nimesurura, nimechoka. Mungu niokoe. Nimeenda uganga, nimechoka. Nimekuachia huyu mtoto wangu sasa, wewe huru. Mwambie Baba, nimeiba sana miaka mingi kama ninaiba. Yesu niongoze, hizi zote ndani yangu, na unipe njia ya kukula tena.
Wako neno lako limesimama shauri ya wenye tamaa. Kifo toa, kwangu toa, kwangu toa, kwangu toa, kwangu toa. Shetani hama, toa, toa. Yesu toa. Vijana wamekuja Baba, wameiba, wamechoka, ya kuiba hakuna, dunia imekauka. Uliwaumba kwa tumbo la mama zao. Kutoka leo hii iende, kufilisika iende, kukosa kazi iende, kukosa mahitaji iende. Baba, wasaidie, fungua njia wapate kazi. Magonjwa ya miguu toa, magonjwa ya kansa toa, magonjwa ya asma toa, magonjwa ya sukari toa, arthritis Yesu toa, shetani hama, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, shetani hama. Shindwe. Baba, tumekuja kwako. Mtoto Mkisii amesumbuka na mtoto na majini, kila tumekula akakwenda kwa Yesu. Tunaona waganga ndio wenye uwezo, waganga hawana uwezo. Ndio mtoto Yesu mponye. Uganga ile iliingia ndani ya mtoto Yesu toa. Ujinga ya ukoo toa. Pepo ya ukoo toa. Ujinga ya Wakisii toa. Ishindwe. Baba, utusaidie, tuliingia na wewe, tutoke na wewe, shetani ashindwe. Shetani awabariki. Tulinde Baba, tupatie kesho ya mpya Jumatatu. Tupatie leseni ya furaha, tiketi ya furaha, mapenzi ya furaha, makao ya furaha. Kusilika toa, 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 toa. Bariki kuomba Bwana ataomba. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Furahia Yesu Baba. Mungu awabariki watoto wa mami. Ni pesa shika. Hiyo ni 300 shika. Haya, nyinyi mgawane hapa. Hapa mtagawana 300 300. Zitatosha. Na roho ya Mungu wa mami. Amka amen. Yesu alisema mwalishe mwanyeshe. Haya, shikeni wote na mikono yote watatu. 300 300. Ile nabaki pale mtajua vile mtachezea chini ya maji. Na tuombe mkono wetu na muokote. Kanisa ile mtapata karibu muingie. Msirudi kuomba watu, kuomba watu. Mungu wa mama wabariki. Mungu na mniombeane. Amen. Harusi ya mami iende salama. Mungu akitujalia tukutane Sunday. Tunakuja mapema tunaona watu. Kwa maana kusoma hii ndio mzuri. Kama singesoma huyu mtoto ange nini sana. Kusoma kunafanya kazi. Nataka niseme na Yesu,